Tunda yupo kwenye mahaba na Meja Kunta. Inafahamika wazi wazi, muda mfupi baada ya kuachana na Whozu akajiunga kwenye mahaba na Ambi. Sasa nimezipata za kunyapia nyapia, timua timua, usiku wa manane nyumbani kwa Tunda akaingia Meja Kunta. Gong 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 gong. Inasemekana lakini eti ex boyfriend wa mrembo Tunda huyu hapa.
Hello?
Halo Ambi.
Niambie mzee.
Ase poa, shwari kama kawa.
Kama kawa inakuwaje?
Jana nilikuwa maskani nikapewa story zako siku Tunda aliyokupiga chini. Ai ai ai, nikasikitika sana. Kama mwanaume mwenzangu wewe nikakuonea huruma. Kumbe mzee Meja Kunta yuko getini, wewe unatolewa balu.
Wewe hizo habari umezipata wapi?
Maskani kwangu bwana, da, stori zote wanazo za mjini.
Nafikiri unajua kuna muda inafika inabidi uangalie sana future yako. Unaelewa eh? Kuliko kuangalia wakati ambao uko nao kwa wakati huo. Vitu vingine ni vya ndani, sasa siwezi kuzungumza, itakuwa sio poa.
Ah, basi unataka mrudiane wewe.
Hamna, mimi siwezi kufanya hivyo kwa sababu unajua naheshimu status yake ambayo uko nayo sasa hivi, so nimewabless hivyo.
Utaweza kumtoa Meja Kunta na ndele yule?
Mtoto wa Kitanga eh? Na mimi njia ndio hiyo hiyo, njia moja.
Njia moja.
Huku huku.
Basi wanangu wakawa wananiambia bwana, kumbe yani si kwamba wewe ndo mmeachana na Tunda. Ilikuwa usiku wa manane. Unaambiwa bwana chomoka hapa. Wewe si ulienda kufanya nini? Unaambiwa chomoka hapa, mwanaume mwenzako anaingia, ndo Meja huyo.
Haikuwa hivyo, haikuwa hivyo.
Usingekubali, mimi nakwambia wewe. Usingekubali kirahisi hivi.
In fact unajua iko hivi. Na yani mimi hiyo situation na wewe huyo mwanamke imetokea kwamba yani nishapita sehemu nyingi, umeelewa? So kwake imekuwa tu viral kwa sababu yeye ni star, umeelewa? Lakini ilikuwa ni mahusiano ya kawaida tu, yani kulikuwa na cha maajabu sana. It was normal kama watu wengine ambao nishaikuwa nao huko nyuma. So kama imetokea imeisha, ni kwamba imeisha mzee wangu.
Nomo, yani unamaanisha mahaba ya kuwa matamu?
Sikumaanisha hivyo shekhe. Si notice vibaya, notice vibaya.
Ah, ila pole mwanangu.
Na yeye pia inabidi pia na yeye umpe pole pia.
Kwa nini?
Yaani hiyo statement ya kusema kwamba mimi ndo nimepigwa chini inakujaje?
Wambea ndo walivyoripoti hivyo.
Na hiyo nasema hamna. Yaani reality naijua mimi mwenyewe.
Reality nani kamwacha mwenzake?
Yaani mimi naweza kuiweka kwenye statement hii kwamba hiyo sitaki kusema alifanya hivyo, hiyo alifanya hivyo baada ya mimi kufanyaje ku move, si ndio? Lakini mnaweza tu mkadetermine pia nyinyi wenyewe pia mkaangalia ni nani alikuwa na shida hapo katikati, kwa sababu kikawaida huwezi ku break up na mtu siku mbili, siku ya tatu, I mean kesho yake au kesho kutwa yake ukawa na mtu mwingine.
Si ndio kwamba yani yule aliyekuwepo ameshindwa kuziba pengo la Whozu.
Umeelewa? Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Ulikuwa upigi mechi nini?
Hivyo vitu vya ndani shekhe, hivyo vitu vya ndani. Of course sio swala la mechi na nini na vitu vingine kama hivyo, no. Vitu nafikiri sitaki kuzungumza kwa ubaya, lakini nafikiri ni kwa watu wote ambao pia ni celebrity, especially wadada zetu, inabidi ifikie kipindi mtu ukubali kwamba vitu vinaenda na wakati, si ndio? Yaani kuna muda wakati wako unakuwa umefanyaje, umeisha wewe kuwa kwenye level fulani au kwenye peak fulani, si ndio? So inabidi tuwe humble alafu focus na vitu vingine, kwa sababu ushatoka kwenye childhood unaelekea kwenye maturity. Na kwa mimi naviona, naona kama bado ana hamu ya kuwa kwenye trending. Umenielewa eh? So ukiwa unaendeshwa sana na trending, unaweza kufanya vitu ambavyo vikaja kukosti baadaye, ambavyo vikaja kukuembarrass wewe mwenyewe baadaye.
Kama
Ndio kama hivyo, ndio kama hivyo. Yaani mtoto wa kike hutaki kuwa kama Play Store. Unajua Play Store kuna application kwenye simu kila baada ya mwezi unatakiwa kuupdate. Yeah, that's our mentality toka huko way back na nini. Everybody knows, umeelewa? Me so it's not the first one, umeelewa? So sio kitu cha ajabu sana, and I was ready. Yani mimi nilikuwa I was ready, mindset yangu ilikuwa tayari iko tayari kwamba anything can happen anytime. Ndio maana sikuwa disappointed there.
Alivyokuambia tu uondoke ule usiku ukaondoka zako fresh tu.
By the way, sikuwa sana na base kwake kama like I'm staying kwake na and all that, no. I have my place pia na nini hivyo. So aliposema vile it's fine, unaelewa, it's fine. Mimi I'm still young.
I have a good look, umeelewa, I have big exposure and all that. So for me it's not a big deal.
Ukakubali ingawa kishingo upande.
Sio kishingo upande, kishingo upande vipi sasa mzee wangu? Sio kishingo upande. Cause mimi nilienda na mentality ya kwamba I'm ready for anything anytime.
Kwamba muda wowote napigwa chini.
Na hatari.
Aya, tawanyika! Tawanyika!